Hii ni chanjo ya kuzuia kupooza, lakini tunatoa kwa mtoto mwenye umri wa miezi 3.5, yani kwenye chanjo ya tatu tunatoa kwenye paja. Hii ni chanjo kwa huyo mtoto tunaanzia wa mwezi 1.5, inazuia ugonjwa wa kichomi. Hii ni chanjo ya kuzuia ugonjwa wa surua, tunatoa kwenye mtoto wa umri wa miezi 9 na mwaka 1.5 mpaka miaka 2. Kwa hiyo chanjo ya kwanza tunampa akiwa na umri wa miezi 9. Anakuja kurudia chanjo ya pili akiwa na umri wa mwaka 1.5, na akichelewa kwenye mwaka 1.5 tunampa mwisho akiwa na miaka 2. Inatolewa paja la kushoto na ni bega la kushoto. Vile vile tunapompa hii chanjo ya surua tunampa na matone ya vitamini A. Anapata matone ya vitamini A mdomoni ambayo ni haya hapa. Anapewa kwanza vitamini A tone moja hili lote likiisha tunamchoma yeye sindano. Vile vile tunazuia ugonjwa wa malaria. Mtoto akishafikisha umri wa miezi 9, tukishampa hii chanjo tunampa na neti ili aende akajikinge na malaria. Kwa hiyo tunatoa kwa watoto wenye umri wa miezi 9. Kabla ya kumkinga mtoto tunaanza kutoa chanjo kwa mama. Anapata chanjo 5 kwa vipindi tofauti. Pale anapohudhuria kliniki anaanza na chanjo ya kwanza. Anarudi baada ya wiki 4. Atakuja tena baada ya wiki 6.
Taarifa za utekelezaji wa huduma za chanjo kwa mwaka 2018, Manispaa ya Songea ilikuwa na lengo la kuchanja watoto 8642, lakini hadi kufikia Disemba 2018 jumla ya watoto 83,314 sawa na asilimia 96.2 walipata chanjo, ikiwa ndiyo kigezo cha uchanjaji kitaifa. Aidha, jumla ya kina mama wajawazito 9,280 9,820 sawa na asilimia 104 ya walengwa walipata chanjo ya kuzuia pepopunda. Kwa kipindi cha Januari Machi mwaka 2019, watoto waliopata chanjo ya penta ya tatu ambayo ni ndio kigezo cha uchanjaji kitaifa ni 2129 kati ya walengwa wa robo ya mwaka 2239 sawa na asilimia 95.1. Na jumla ya kina mama 2431 kati ya 2421 wamepata chanjo ya TT sawa na asilimia 100.5. Hivyo hali ya utoaji wa chanjo katika halmashauri ya manispaa ya Songea si mbaya, kwani lengo la kitaifa ni kufikia asilimia 95. Hata hivyo, halmashauri ina mkakati wa kuendelea kutoa chanjo na kuhakikisha kiwango cha uchanjaji hakiteremki asilimia 95.